Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba uzima wa afya tele kwa wakati huu unayenitazama. Basi ninapenda kumshukuru Mungu tena kwa nafasi hii aliyonipatia ya kusimama mbele zako kwa wakati huu kwenye kipindi hichi cha YouTube, kwenye chaneli ya YouTube kwa ajili ya kukuletea habari zilizokuwa njema. Basi nina imani ya kwamba umzima kila mtu unayenitazama kwa wakati huu. Basi ninaomba kwa wakati huu pia nitaenda kumshukuru Mungu kwa kipindi hichi. Kabla hatujaanza, ninaomba basi tumshukuru Mungu. Baba mtakatifu wa watakatifu, mfalme amani, ninasema asante tena kwa wakati huu. Asante tena Bwana kwa muda huu, mfalme amani, ulionipatia tena kwa ajili ya watoto wako. Tazama mimi ni chombo chako mfalme amani, niliyesimama juu ya watoto wako, niliyosimama mbele ya mtoto wako mfalme amani kwa wakati huu anayenitazama. Tazama Roho Mtakatifu, kipindi hichi Bwana ninakikabidhi mikono mwako. Ninahitaji uzima katika neno lako mfalme amani. Kila mtu anayenitazama, kila mtu anayeniangalia kwa wakati huu mfalme amani, aliyekuwepo mahali popote, aliyekuwepo nchi yoyote mfalme amani, ninahitaji neno lako likawe ni uzima katika maisha yake mfalme amani, na neno hili Baba likapate kuanguka ndani ya moyo wake Bwana, likapate kukua na likapate kuchipua mfalme amani, na kila aina moyo uliokosa matumaini, lakini Bwana kupitia neno hili Baba likapate kuuisha tena, likapate kuleta uzima mfalme amani. Asante Roho Mtakatifu mfalme amani. Tazama Bwana, hakutakuwa na madhabahu ya namna yoyote Bwana ambayo itasimama kwa wakati huu juu ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Roho Mtakatifu, amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mzuri tena pia siku ya leo tutaenda kujifunza neno la Mungu kwenye Biblia iliyokuwa takatifu. Na maneno ya Mungu siku ya leo tutaenda kujifunza kwenye kile kitabu cha Marko ile sura 5 kuanzia ule mstari wa 25. Tutaenda kuona ni kitu gani ambacho Mungu amezungumza kwenye kitabu kile, au ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia mimi pamoja na wewe, ni kitu gani ambacho tutajifunza siku hii ya leo. Amina. Basi kabla sijaanza, ninapenda kukwambia mama yangu, mahali popote ulipo, basi kaa katika mkao mzuri kwa ajili ya kwenda kujifunza kwa dakika hizi chache ambazo nitakuwa nazo wakati huu. Basi chukua Biblia yako, chukua dari yako, chukua pia na peni, maana mwanafunzi aliyekuwa mzuri ni yule mwanafunzi ambaye mwenye Biblia, mwenye daftari na mwenye peni. Bwana Yesu asifiwe. Ya binadamu tumetofautiana. Yamkini wewe kichwa chako ni kizuri, una uwezo wa kukalili, una uwezo wa kutunza, lakini ni vizuri pia zaidi ukawa na Biblia, ukawa na daftari, ukawa pia na peni kwa wakati huu tutakwenda kujifunza au kukitazama hichi kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 25. Basi ninaomba pasipo kuchukua muda, hebu funua pamoja na mimi kwenye hichi kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 25, tukapate kutazama ni kitu gani ambacho Mungu amekusudia tuweze kujifunza siku hii ya leo. Amina, amina. Basi twende moja kwa moja kwenye kitabu cha Marko, hii Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari, Marko sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 25. Nitaenda kusoma, naomba tuende wote kwa pamoja, unifuatilie. Biblia au neno la Mungu linasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamia vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akifahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yesu akamwambia, hapa Yesu akamwambia, Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa imani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitabu cha Marko ambacho tumekitokea kukisoma kwa wakati huu. Ni kitabu ambacho kinaeleza habari za Yesu Kristo, au ni kitabu ambacho kinaeleza habari za mwanamke mmoja. Ukianza kwenye ule mstari wa 25, Biblia inaanza kumzungumzia juu ya mwanamke mmoja. Biblia inaanza kusema kwamba kulikuwa na mwanamke aliyeteseka kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyu aliteseka kwa kutokwa na damu muda wa miaka 12. Lakini Biblia inaendelea inasema kwamba mwanamke huyu alipokuwa akiteseka kwa miaka 12, lakini mwanamke huyu alihangaika sana kwa mikono tofauti tofauti. Ninapozungumzia katika mikono tofauti tofauti, maana yake ninasema kwenye mikono ya madaktari, kwenye mikono ya waganga, au kila mahali aliposikia kuna mtu anatibu, basi mwanamke huyu alikimbia. Lakini Biblia inasema kwamba juu ya mwanamke huyu, japokuwa alienda kwa waganga, japokuwa alienda hospitalini, lakini Biblia inasema kwamba hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na mwanamke huyu baada ya kuona kwamba hali yake inazidi kuwa mbaya, akawaza. Alipowaza moyoni mwake, akasikia taarifa ya kwamba Yesu anapita eneo lile. Aliposikia kwamba Yesu anapita eneo lile, yule mwanamke akaweka imani ndani yake, akasema nitaenda kumwendea Yesu, na nikishamwendea Yesu kwa nyuma nitapita, nitaligusa pindo lake. Maana aliamini kabisa kwamba nikiligusa pindo la Yesu nitapona, nikiligusa vazi la Yesu nitapona. Huyu mwanamke hakuwa na uhitaji mwingine, bali alisema kwamba nitatoka mahali nilipo, nitaenda mahali Yesu anapopita, nami nitaweka imani, nitaenda kuligusa pindo la Yesu tu, na baada ya kuligusa pindo la Yesu nina imani ya kwamba nitapona. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sikiliza nikwambie mama yangu, kwa wakati huu unaponisikia, kijana mwenzangu, kwa wakati huu unaponisikia, baba yangu, kwa wakati huu unaponisikia, yamkini kuna mambo mengi yamekusonga, yamkini kuna shida nyingi zimekusonga, yamkini kuna magonjwa yanakusonga, yamkini kuna mateso yanakusonga, yamkini kuna vitu haviendi sawa katika familia yako, yamkini kuna vitu haviendi sawa juu ya ukoo wako mzima. Lakini leo ninakwambia habari za huyu Yesu, ya kwamba huyu mwanamke anapitia katika wakati mgumu, ya kwamba mwanamke anapitia katika wakati wenye shida. Sikiliza, ukisoma kile kitabu cha Walawi, Biblia inasema kwamba mtu aliyekuwa mwenye tatizo kama yule, mwanamke yote aliyekuwa akitokwa na damu, Biblia inasema kwamba mwanamke yule alitakiwa atengwe na jamii, alitakiwa atengwe na watu, asichangamane na watu. Lakini Biblia inasema kwamba mwanamke huyu kwa teso aliyokuwa nalo, mwanamke huyu kwa shida aliyokuwa nayo, akaamua kutoka mahali alipokuwepo, akaamua kuchukua hatua ya kumfuata Yesu mahali alipokuwa anapita. Biblia inasema kwamba watu wengi walikuwa wanamsonga Yesu, mamilioni ya watu walikuwa wanamfuata Yesu, lakini kwa imani mwanamke, kwa sababu walikuwa wameteseka sana, na Biblia inasema kwamba alienda kwa waganga, hakuishia kwenda tu kwa waganga, bali alipeleka fedha alizokuwa nazo, bali alipeleka wanyama aliokuwa nao, bali alipeleka mali alizokuwa nazo. Lakini Biblia inasema kwamba kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Sikiliza nikwambie, mwanamke, ninapozungumza habari ya kutokwa na damu unanielewa. Yamkini mwanamke anapofika katika siku zake damu huwa inamtoka katika sehemu zake, lakini mwanamke huyu, sikiliza nikwambie, yamkini alikuwa ni mwanamke kama wewe unayenisikiliza, yamkini alikuwa ni mwanamke kama wewe unayenitazama. Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Sikiliza, yamkini siku ya kwanza damu zilipoanza kumtoka alijua yupo kwenye siku zake, akasema damu leo zimenitoka zitakauka. Mara tena kesho akashangaa damu zinazidi kumiminika, mara kesho kutwa, mara wiki likapita, mara miezi ikapita, mara miaka ikapita, huyu mwanamke tatizo likawa linazidi kuwa kubwa, akaanza kuhangaika kwa waganga, akaenda kwa waganga akagharamikia. Yamkini alienda kwa waganga kama wewe leo unavyoenda, akapeleka wanyama, mganga akamwambia usijali mwanamke, umemleta ng'ombe huyo, usijali mwanamke, umemleta mnyama huyo, hakika nitakutibia na damu zako zitaacha kukauka. Lakini neno la Mungu linasema kwamba yule mwanamke aligharamikia, yule mwanamke alihangaika, lakini damu zake hazikuacha kutoka, bali damu zake ziliendelea kutoka, bali damu zake ziliendelea kumiminika. Nami ninakwambia leo, nami ninakwambia siku ya leo, hebu jaribu kuchukua hatua, hebu jaribu kuchukua hatua katika maisha yako. Yamkini kuna vitu haviendi, yamkini kwa waganga umeenda, yamkini umehangaika na Teseka, lakini siku ya leo ninakuletea habari zilizokuwa njema, lakini siku ya leo ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu. Mungu anarejesha tena kila kitu kilichokuwa kimeliwa na palale katika maisha yako. Yamkini maisha yako yameharibika, umekuwa ni kijana wa kunywa pombe, umekuwa ni kijana wa kuvuta sigara, umekuwa ni mwanamke kahaba, umejichoka maisha yako, umekuwa ni mwanamke unayejiuza, hauna shughuli ya kufanya, mwili wako tayari, maisha yako tayari, umejidharau kabisa, umejiona kwamba mimi sina kitu, umejiona kabisa kwamba mimi sifai. Lakini siku ya leo ninakuletea habari za Yesu Kristo, lakini siku ya leo ninakuletea habari zilizokuwa njema. Sikiliza, yamkini jamii imekutenga, yamkini watu wamekutenga, wanasema huyu kijana hafai, tazama pombe ilivyomchosha. Lakini ninakwambia siku ya leo, kama mwanamke alivyoweka imani, alivyochukua hatua, akasema nitaenda, akachukua hatua, akasema nitaenda, haijalishi watu watasemaje, haijalishi watu watazungumzaje, lakini siku ya leo nimechoka kuwa na msiba huu, lakini siku ya leo nimechoka kuwa na mateso haya. Mbona ninasikia wakina Lazaro wameamka, mbona ninasikia kwa wenye ukoma wanatakasika. Yule mwanamke akachukua hatua, na baada ya kuchukua hatua, Biblia inasema akapita katikati ya watu, makutano wengi walikuwepo. Yule mwanamke akawapangua, yule mwanamke akawapangua, yule mwanamke akaendelea kwenda, yule mwanamke akaendelea kutembea. Biblia inasema kwamba yule mwanamke alivyofika kwa Yesu akashika pindo lake, na baada ya kushika pindo lake, Biblia inasema ya kwamba ule msiba wa mwanamke aliyokuwa nao, zile damu zilizokuwa zinamtoka, yule mwanamke akapona, yule mwanamke akawa mzima. Biblia inasema kwamba Yesu baada ya kufahamu, Yesu nafsini mwake alivyofahamu ya kwamba nguvu zimemtoka, Yesu akasimama akasema, jamani, ninasikia kuna mguso wa kitofauti, jamani, ninasikia nguvu zimenitoka. Akawauliza watu, jamani, ni nani aliyenigusa? Lakini wanafunzi wake wakasimama wakamwambia, Bwana, tazama makutano namna walivyo, tazama Bwana watu wanavyokusonga. Je, unasema ni nani aliyekugusa wakati kila mtu amekusonga wewe? Lakini Yesu alijua kabisa kwamba yupo kuna kijana mwenye hitaji siku ya leo, yupo kuna baba mwenye hitaji siku ya leo, yupo kuna mama mwenye hitaji siku ya leo. Yule mwanamke baada ya kuona kwamba Yesu amesimama na Yesu anauliza, yule mwanamke akatoka kwa ujasiri. Yule mwanamke akaenda mbele za Bwana akamwambia Yesu, ni mimi niliyetenda. Akamwambia Yesu, ni mimi niliyekugusa. Yesu akamwambia mwanamke, tazama imani yako imekuponya, wala usiwe na msiba wako tena. Nami ninakwambia kwamba kila msiba uliokuwa katika maisha yako, yamkini unatamani uache pombe, lakini msiba huo umekuwa umekuandama. Yamkini mwanamke unatamani kuacha kufanya ukahaba, lakini ukahaba unakusonga. Yamkini kijana unatamani uache kuvuta sigara, lakini sigara zimekusonga. Lakini leo ninakwambia yupo mtu anaenda kuondoa msiba uliokuwa nao. Lakini leo ninakwambia yupo mwanaume wa wanaume.